Ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uchumi na vile vile ni wakili. Augustine, tukizungumzia swala la kuongeza kama ulivyotaja, kuongeza idadi ya wafanyabiashara kama njia ya kujitafutia ushuru kama kaunti. Kumbuka hili linapokuwepo tutakuwa tunaongeza idadi ya watu, na mara nyingi watu wanapokuwa wengi pia hali ya usalama inakuwa katika hali ya hatihati. Hili linaweza kuafikiwa vipi na serikali iwapo kutakuwa na tofauti katika mswada huu katika kupunguza labda ushuru ama kiasi ambacho kimewekwa?
Wakati tunazungumzia wafanyabiashara kuweza increase of influx, kwa wafanyabiashara waweze kuwa wengi in the system Nairobi waweze kulipa tax, hatumaanishi wakuje wafanyie mjini, hapana. Kwa sababu hata tukiongea kwa saa hii hapa mjini ikifika kuanzia saa 12 hata kesho tuko tu karibu kuona kuna wale watu wanauza penseli pale nyuma nje ya ofisi ya rais, kwa sababu hawkers wako kila mahali kuanzia the uptown going downtown. So wakati tumepunguza ushuru, hata wale mtaani, hata huko mtaani wafanyabiashara wataweza kuongezeka, kwa sababu pia umegundua pale mtaani kuna watu wanafanya biashara kwa njia inayofaa. Watu inafaa wajue kana kwamba ukiingia town, ukitaka kuchukua vitu za hawking iko pale Ngara, wamewekwa pale. Iko pale kuna soko ilijengwa hapa Riverside. Ukitoka before you enter town, hakuna kitu inayofanya. So serikali hii ya county inafaa ihakikishe imemove watu kutoka town imepeleka hizi masehemu jinsi watu walio pale Kamkunji, ili tu decongest the CBD. Kwa sababu tusipofanya hivyo ni kazi bure. Kumbuka hata saa hii kukaa hapa town kuanzia saa 3 saa 4 unaweza kuibiwa ukiona hivi hivi mbele of those hawkers, wale watu wanaouza. So mimi nadhani serikali wakati inapunguza ushuru ihakikishe ya kwamba imepunguza watu mjini, na kupunguza ushuru itahakikisha wale watu walio nyumbani hawawezi kufanya biashara, wanaweza kufanya biashara mahali popote walipo mjini hapa Nairobi, si specifically town.
Naam, asante. Mfumo wa kukusanya ushuru wa kaunti hususan Nairobi, sisi ambao tunapita pita kwenye mji ama jiji lile huwa tunaona mara nyingi unapata kwamba kuna watu wengi wanalipa ushuru kwa wale maafisa wa kaunti. Hili litakuwa linasaidia hata ushuru unapopitishwa katika mswada huu na kuwa sheria kuongezwa, utakuwa unafika katika afisi ambazo zinatarajiwa na kuleta yale mabadiliko yanayohitajika, ama tutakuwa tunafuta o na kuandika zero?
Unajua kitu inafaa tujue, na hii Nairobi County inafaa ijue, na ijue ni kitu ya maana. Watu wa Nairobi, wa Kenya general ama watu wa Nairobi hawana shida kwa kulipa hizi ushuru. Lakini jinsi hii ushuru inaweza kutumika, inavyotumika ndio shida yao kubwa. Pale mjini sasa hivi tukizungumza jinsi unavyosema, ukienda pale ukiwa na gari lake pale uweze kuegeza pale kando, utalipa through the system 200 shillings. Lakini pale kuna vijana pale wanajiita county parking boys, bado wanakuitisha karibu shilingi 200. So wewe umelipa 200 tena unalipa 200 lingine. Hiyo ni ufisadi. Wao watu wanaofanya hawking hapa, unajua nikikwambia leo kana kwamba kuna cartels wanachukua ushuru kwao, leave alone the county government, kuna cartels wanachukua ushuru kwao ndio waweze kupata zile nafasi kuweza kufanya biashara. Na saa zingine unapata wasipolipa zinaweza hata vitu zao zinaweza kuchukuliwa kwa njia isiyofaa, whereas the county askaris wanafanya nini, unaona. So inafaa tujue that sisi county inafaa ijue Wakenya hawana shida ya kulipa ushuru, lakini mahali penye ushuru inaenda naenda kufanya nini ndio kitu ya maana. Na ukiona hapo wamejaribu kusema kwamba kuna ushuru fulani zitaweza kuchukuliwa na county askaris. Hiyo ni hatari sana. Gavana inafaa ajue ni hatari sana kwa sababu hiyo pesa haiwezi kufika in the accounts. Njia mwafaka waweze kuhakikisha ya kwamba wameweka njia za kulipa. Wewe mimi kama biashara kuna pale an app naweza dial a certain code nilipe shilingi yangu 50 niende nifanye biashara. Nikikuja pale niko na receipt nimeshafanya nini? Nimeshalipa. Lakini si ati kuna mtu anakuja kuokota hiyo kodi. Hiyo ndio mwanzo ya ufisadi. Hiyo pesa haitawahi fikia account za county. Na hiyo pesa haitaisaidia mwana wa Nairobi. So mimi nadhani waweze kuweka a better plan, watu waweze kujilipia wao wenyewe kupitia simu zao ama njia nyingine. But mambo na kulipisha watu through county askaris haiwezekani. Na ya mwisho hapo, serikali government iweze kuhakikisha imedeal na cartels in the system. Kuna wale watu wanalia pale wameshalipa county government kufanya biashara, lakini kuna wale watu fulani bado si watu wa kiserikali, ni mtu wa kawaida but ni jangili, wanaweza kuokota ushuru ndio uweze kupata hiyo nafasi. Au pia serikali iangalie jinsi inavyohakikisha jinsi itadeal na wao.
Naam, asante. Tukiangalia swala la kuthibitisha haja ya kuongezeka kwa viwango hivi, unahisi kwamba serikali ikiwemo gavana wa Nairobi wanaweza kutoa ithibati, yani kwa nini tunahitaji kuongeza viwango hivi, bali na kuwa wanahitaji bilioni 40 na wamepewa 39. Kumbuka sasa hivi mikutano ya hadhara ya kisiasa ama iwapo ni matamasha katika bustani la Uhuru itakuwa inatozwa 100,000 kutoka 5,000.
Hiki ni kiwango ambacho ni tuseme hata ni zaidi ya 100% wala 200, nafikiri imefika asilimia labda 900 hivi kuongeza kutoka kwa ile idadi ambayo ilikuwa inatozwa awali. Hili linaonyesha nini? Serikali ilitumia pesa kutengeza bustani la Uhuru, kwa hivyo inataka kurejesha fedha zile, ni kuongeza kiwango cha ushuru katika kukusanya kwenye kaunti ya Nairobi. Wakazi wa Nairobi wawe na mtazamo gani kwa jumla?
Wakazi wa Nairobi inafaa wajue ya kwamba gavana anaweza kwa kutoa wale wafanyabiashara wa kawaida katika soko huru. Ukiangalia pale Uhuru Park imetolewa kutoka shilingi 1,000 imeenda karibu shilingi 100,000 na kitu. Inamaanisha Mkenya wa kawaida kama anataka kuwa na mkutano wake wa hadhara pale Uhuru Park hawezi, because lazima itabidi ametafuta karibu 100,000. So mimi nadhani na pia ni vyema kuhakikisha kana kwamba hatuna mikutano mingi pale Uhuru Park. Lakini ukiangalia kwa njia nyingine pia si vyema. Kwa nini si vyema? Pale ni ile ni sehemu ya wananchi wa kawaida kwenda kufanya mambo yao. Haifai kuwa kana kwamba pesa gavana anaweza kurudisha pesa. Kwa sababu kumbuka hii gavana hakukuwa ile wakati ile serikali iweza kutengeneza bustani ya Uhuru. Na kumbuka bado haijafunguliwa rasmi ya watu kuingia wapi, kuingia pale. Kesho hiyo serikali itakuja kutuambia wewe kwenda kupumzika Uhuru Park lazima ulipe shilingi 100 ndio uende ufanye nini, ulale pale. Na kumbuka wale watu wanalala pale hawapumziki kwa kupenda kwao. Mtu ameenda kutafuta kazi, ameambiwa arudi saa 8. That is the only free space anaweza kufanya nini? Anaweza kwenda pale. So mimi nadhani Wakenya inafaa wafunge mikanda, wajue ya kwamba hapa Nairobi tena haitakuwa rahisi jinsi ilivyokuwa rahisi. Mambo yataendelea kuwa magumu, na gavana inafaa ajue sababu aliweza kuchaguliwa, alichaguliwa ahakikishe maisha ya mtu wa Nairobi imekuwa rahisi na ya kupendekeza na ya kuweza mtu anaweza kusitiri. Asije akafanya maisha ya watu wa Nairobi ikakuwa ngumu, watu wakahama. Kumbuka watu wengi wanafanya biashara hapo, wengine wanatoka Kiambu County, wengine wanatoka Machakos, wengine wanatoka huko upande wa Kajiado, huko Kitengela. Itabidi wametoka hii Nairobi wameenda kufanya biashara eneo zao, kwa sababu kama tuwezi sitiri biashara yangu huwezi manage hapa Nairobi. Kumbuka kuna ushuru bado za national government. Si ati zimetoka, serikali ya kitaifa si ati zimetoka, ziko pale. So utakuwa unatuzwa karibu mara 4 kwa biashara yako kidogo, itabidi umefunga ama umeenda kuifungua mahali pengine. So Nairobi County inafaa ijue ya kwamba isiposikiza wananchi vizuri, wakuwe tayari kupoteza wanabiashara wengi sana humu mjini.
Na unahisi katika huduma zilizopo jijini, kumbuka sasa hivi mtu atakayekuwa anatibiwa kwenye hospitali ya level 4 kwenye kaunti ya Nairobi atakuwa analipia ada za maabara ambazo hakuwa analipia awali. Huduma hizi ambazo zilikuwa ni bure na sasa hivi labda zitakuwa, iwapo itakuwa sheria, zitakuwa zinatozwa ushuru. Hii ni kupunguza gharama ya maisha kwa mkazi ama kumuongezea? Na huduma hizi zitakuwa zinapatikana vipi kiurahisi iwapo itakuwa hata kuzipata kwenyewe ni lazima ulipe gharama ambayo huko unalipa awali?
Hapo sasa itabidi serikali ya kitaifa imeingilia kati, kwa sababu kumbuka katika zile shughuli za serikali kuhakikisha the common lifestyle of a common mwananchi imerudi chini, na hata ukiangalia hata in the finance bill waliweza kuhakikisha kana kwamba healthcare ni kitu serikali ya kitaifa inafaa iangalie na iweze kuketi chini na county ya kisha kwamba mwananchi wa kawaida ameweza kuaccess those services. Na wakati unapata kuna ada zimewekwa pale na kuna Mkenya mwenye hajiwezi, sidhani kama itakuwa inasaidia kusaidia kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu tayari kwa zile nchi zinazoimarika, public institution, public health institution zile watu wanatumia bure, hata almost zero rated or zero taxed. So isije ikuwe ya kwamba county government inaweza kusoma kwa daftari tofauti na national government, kwa sababu kumbuka in the pillars of the national government the issue is to take care of the public health and na kuhakikisha kana kwamba mwananchi wa kawaida anaweza afford. Na jinsi kama county inaweza weka mkanda ama inaweza kuongeza ushuru, sidhani kama itakuwa imesaidia the national.
Kukaza kamba.
Kumbuka is the responsibility of the national government kuhakikisha kila Mkenya generally, leave alone the country, kila Mkenya generally ameweza ku access public health, ameweza ku maji.
Maji safi.
Na hata hapa Nairobi hakuna maji, hakuna maji tukizungumza Swahili. Sasa gavana afanya hakuna maji. Tuna gavana wetu anapiga tu picha kwa kwenye ndege ameenda Ndakaini, inatusaidia sisi na nini? Waweze kusolve common issues. Nakumbuka hapa Nairobi hakuna kitu kingine nataka kujengwa ya maana isipokuwa kuokota takataka na kufanya hizo vitu za kawaida. Hakuna kitu kingine because already I don't have a space. So kama kuna gavana kuna kazi rahisi sana hii ulimwengu mzima ni gavana wa Nairobi. Nakumbuka pia national government iko na interest because hii capital city is the face of Kenya. So pia kuna rasilimali fulani wanapokea, so wasije wakatufinya sisi wa Kenya wa kawaida.
Naam, asante mtazamaji, huyo alikuwa ni Augustine.